Hai. Ninamleta mtoto huyu Sharon mkononi mwako, ambaye Bwana mzazi wake kwa hiari yake na kwa kukupenda wewe ameamua kumleta mtoto huyu mbele ya madhabahu yako takatifu, ili Bwana aweze kuwekwa wakfu. Nami Bwana, kwa mamlaka ambayo Bwana Yesu umenipa, ninamkabidhi mtoto huyu Sharon mkononi mwako, afya njema katika jina la Yesu Kristo. Bariki Bwana maisha yake anapokuwa, akakue katika kicho na kufahamu wewe Mungu uliye hai. Bwana mtunze katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila mipango ya adui shetani, kila roho ya magonjwa na mateso ya kila aina hayana mamlaka kwa mtoto huyu. Hali ya hewa mbaya haina mamlaka kwa mtoto huyu. Mwana na Roho Mtakatifu, Tatu Mtakatifu wa Mungu, nikiomba na kushukuru, amen. Baba Mtakatifu, Mungu aliye hai, na wakabidhi wazazi hawa mikononi mwako. Bwana tunze, Bwana wajalie kila mahitaji kwa ajili ya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana simama pamoja naye zaidi sana Bwana, wakamlee mtoto huyu katika kicho na kufahamu wewe katika jina la Yesu Kristo, ili anapokuwa Bwana akaendelee Bwana kuzifuata njia zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wabarikie Bwana, wape afya njema Bwana, kila mahitaji yote Bwana wafanikishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba na kushukuru, amen.
Mungu kwa kutupa kibali kwa ajili ya siku ya leo. Tunaposoma katika Zaburi tunaona anaongea mambo mengi sana Mfalme Daudi, lakini kuna neno anasema ya kwamba katika mambo hayo yote nalimwona Bwana amesimama mbele yangu. Sisi tumemwona Mungu katika maisha yetu. Katika ujauzito wangu nilipitia changamoto nyingi sana, na hata mtoto kama si mkono wa Mungu ukute leo ningekuwa nimesimama hapa mikono mitupu. Lakini namshukuru Mungu kwamba katika mambo yote, katika hali zote, bado mkono wake ulikuwa pamoja nami. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtoto mzuri anaitwa Sharon, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya kaka yake Aaron. Mungu anawatetea. Aaron katika ukuaji wake toka alipofikisha miezi 6 akawa na changamoto nyingi sana za kiafya. Yaani ina maana kukaa vizuri tunaweza tukahesabu.